E bwana, kwa hiki ambacho amekifanya Diamond, watu wengi wanasema kwamba ni jibu kwa Tanasha Donna Oketch kutokana na moja kati ya topic ambayo alizungumzia kipindi kile anafanya interview na jarida moja la huko Kenya ambalo linaitwa The True Love Magazine East Africa, au sio? Nadhani hiyo interview nilikuletea hapa yote. Sasa vitu vingi sana ambavyo Tanasha Donna Oketch alionekana kuvizungumzia, lakini moja kati ya kitu ambacho alikizungumzia au aliulizwa na akaweza kufunguka ni kuhusiana na gari ambalo alipewa siku yake ya birthday, au sio? Na lile gari aliweza kusema kwamba yeye hakuondoka nalo kwenda Kenya, bali alilibakiza hapa hapa nchini Tanzania. Alisema kwamba alifanya vile kwa sababu kule kwao pia ana magari mengi tu ambayo mengine hapo store na nini. Akasema kwa mfano ana BMW, kwa hiyo ana magari mengi sana, hakuwa na haja ya kuondoka na lile gari. Lakini vile vile alichengana na maneno ya watu, si unajua tena wakina Juma Lokole, wakina Aristote, wangeweza kumdisi sana kwamba oh, ana pesa ana nini, ameona aondoke na gari sijui na nini, si unajua zile. Kwa hiyo akaamua kuliacha nchini Tanzania. Sasa baada ya kuongea vile, moja kati ya kitu ambacho watu wengi waliweza kusanukia ni Mama Dangote, kwamba Mama Dangote alikuwa akiposti gari fulani hivi ambalo kila siku tulikuwa tunamwona nalo, anapiga picha na posti, lakini kikubwa ambacho alikuwa anakifanya anaficha plate number, au sio? Watu wengi waliweza kusanukia hiyo issue na kusema kwamba lile gari inawezekana ni la Tanasha Donna Oketch. Kwa hiyo hiyo mada niweza kukuletea, watu wengi walionekana kumshambulia kwamba Mama Dangote, toa bwana hilo ua ambalo unaficha kwenye hiyo gari ambayo kila siku aga unapigia picha. Nadhani ile gari alikuwa anapiga kuanzia, yani alianza kupigia picha kuanzia mwezi wa tatu. Unaona, alikuwa anapiga mfululizo mfululizo, lakini sasa hivi akawa anaficha plate number. Watu wakawa wanajiuliza nini tatizo. Watu wengi walikuwa design kama gizani, au sio? Lakini watu walisema kwamba inawezekana ni gari la Tanasha Donna Oketch, kwa hiyo Mama Dangote ameamua kuwa anaficha ile plate number, au sio? Hilo lilikuwa ni sakata la kwanza baada ya Tanasha Donna Oketch kufunguka kuhusiana na gari yake, au sio? Na kitu kingine ambacho tunaweza nikasema kwamba mtu wa kwanza pia kuonekana kutoa majibu kwa mwanadada Tanasha Donna Oketch baada ya kufanya ile interview yake alikuwa ni Mama Dangote, au sio? Yeye Mama Dangote aliweza kuposti kwa kutumia ukurasa wake wa Instagram kule kwenye Insta story interview ambayo alifanya mwanadada Gigy Money, Gigy Money OG, au sio? Na Gigy Money alionekana anazungumza kwamba mwanaume waga hatekwi kwa kutumia mtoto, au sio? Kwamba unakuta kuna dhana kwa wanawake ambayo ipo kwamba mwanaume ukitaka labda kumteka kimapenzi basi unatakiwa utumie mtoto au umzalie mtoto haraka na mapema iwezekanavyo, kitu ambacho Gigy Money aliweza kusema kwamba hicho kitu sahau, au sio? Yaani mwanaume unaweza kumzalia lakini mwisho wa siku akakuacha tu kama wanawake wengine ambao hawakumzalia. Kwa hiyo ile interview baada ya Mama Dangote kuonekana ameposti, watu wengi wakisema kwamba inawezekana ni jibu kwa Tanasha Donna Oketch kutoka kwa Mama Diamond kwamba yani Tanasha kumzalia Diamond hakikuwa kigezo kwamba yeye ataolewa, au sio? Kwa maana yake kuachwa kuko pale pale hata kama alizaa. Walikuwepo wanawake wengi sana ambao walimzalia Diamond. Zari, Hamisa, wote walimzalia Diamond lakini wote waliachwa. Sasa achana na hivyo vitu, ni kwamba Diamond leo kaonesha tena kwa mara nyingine kamjibu Tanasha Donna Oketch kwa kuposti gari ambazo aliziongelea mwanadada kwamba aliposti gari zote ambazo ziko pale nyumbani, au sio? Na video kama ambavyo unaiona ni kwamba hapo ni nyumbani kwake na gari ambayo unaziona, na gari ambazo unaziona hapo hivi mojawapo ni ya Tanasha Donna Oketch. Sasa I don't know kwamba ni gari gani pale, na kumbukumbu yangu inaniambia kwamba kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anapewa lile gari, plate number ilikuwa ni Tanasha, au sio? Maana yake yani kulikuwa na zile plate number za majina zile, kulikuwa na Tanasha alafu na Mama Dangote, lakini kwa sasa hivi naona zile zilibandriwa zikawekwa plate number za kawaida za namba. Sasa kikubwa ambacho Diamond kakionyesha ni kwamba watu wengi wamesema kwamba anaonyesha kwamba zile gari bado zipo, au sio? Yaani gari ambayo aliacha na zile zingine ambazo zilikuwepo bado zipo na hazijauzwa. Kama kuna watu ambao walikuwa wanasema kwamba ile gari ya Tanasha Donna Oketch imeshauzwa, Karima Story aliweza kusema hivyo kwamba kipindi kile ambapo Tanasha anaonekana anapewa ile gari ni kwamba ilitolewa tu yard na baadaye ikarudishwa tena kwenda kuuzwa, au sio?
Hayo yalikuwa ni maneno ya Karima Story kwamba Diamond alitumia tu kama vile show off kwamba anampa zawadi gari mke wake na nini, lakini mwisho wa siku lile gari liliweza kurudishwa. Watu wengi waliweza kuamini kwa sababu ndio maisha ya kistaa. Yaani mastaa wanaweza kufanya kitu kikaonekana kikubwa, lakini kumbe ni show off tu, yani ni kiki za hapa na pale tu kuhakikisha kwamba yani wanaongelewa vizuri, au sio? Lakini kutokana na maneno ya Karima Story alisema lile gari lilirudishwa, lakini kwa haya mambo ambayo Diamond leo ameonekana kutufanyia ni kwamba inaonekana zile gari bado zipo zote ya Mama Dangote, lakini pia Tanasha Donna Oketch za kwake pia ziko pale zote, au sio? Na amepost leo mazingira nyumbani. I don't know kwamba nini ambacho amefikiria mpaka akaamua kufanya hivyo, lakini wengi wanahisi kwamba inawezekana ni jibu kwamba ni kweli lile gari aliliacha mwanadada Tanasha Donna Oketch, au sio? Ya kwamba lile gari halijauzwa, na wale ambao walisema kwamba maybe lile gari alipewa Mbosso kwa sababu Mbosso Khan amenunua gari vijujuzi ambalo lile gari watu wengi wanahisi kwamba inawezekana Diamond akawa amempa zawadi Mbosso kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana na Diamond, au sio? Kwa hiyo kuna wengine ambao walisema kwamba labda Mbosso kapewa zawadi lile gari la Tanasha Donna Oketch, lakini hapana. Mbosso mwenyewe aliweza kusema kwamba lile gari alinunua kwa pesa zake ambazo amezichanga changa kwenye show ambazo amezipiga, ameenda Oman, sijui Germany, sijui wapi, Kenya na sehemu nyingine nje ya nchi kadha wa kadha. Kwa hiyo zile pesa amezikusanya akanunua gari hiyo, au sio? Na ile gari watu wengi walisema kwamba ni zaidi ya milioni 200, 150 hivi. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa ni pesa ndefu sana. Kwa hiyo watu wengi wakasema kwamba Mbosso hana pesa ya kununua lile gari, inawezekana lile gari kapewa, lakini ye mwenyewe aliweza kufunguka kwamba lile gari kanunua. Kwa hiyo Diamond ametujibu kwamba magari yote yapo nyumbani na waga yanaonekana yanatumika kwa sababu gari haliwezi tu kuwepo bila kupata mtumiaji, au sio? Gari kali kama lile pale hivi haliwezi tu likakaa ndani lisitumike, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo magari yapo yanatumika, yanafanya kazi, yanatembelewa kama kawaida na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch lile gari aliliacha. Unajua mwanadada huyu ni mtu ambaye alifunguka siku ile ukweli, yani hakutaka kuficha kichochote kile ambacho alikumbana nacho au alikifanya kipindi yupo na Diamond, au sio? Alitaka kutoa mpaka mimba ile, au sio? Ya Nasibu Junior. Akaweza pia kufunguka kwamba Mama Dangote alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wanamuingilia sana katika mahusiano yake, yani alikuwa hayuko huru na mahusiano yake kwa sababu ya Mama Dangote. Unajua mama mkwe hawa na wenyewe da, Mama Dangote alikuwa anaingilia sana mahusiano ya Diamond pamoja na Tanasha Donna Oketch. Ukiachilia mbali na hivyo, alisema kwamba yeye pale alipo tumuombe tu Mungu, maybe huko mbele wanaweza kurudiana na Diamond. Alisema kwa sasa hivi hana jibu sahihi, na ukimwona mwanamke anasema kwamba sina jibu sahihi, maana yake ni kwamba ana mawili, akiombwa msamaha atarudi kwa Diamond, asipoombwa ndio imetoka hivyo. Lakini mfano kama Zari au Hamisa Mobetto ni wanawake ambao wameshajithibitisha kabisa kwamba wenyewe hawapo tayari, yani wameshajidhatiti kwamba hawapo tayari kurudi tena kwa Diamond, ndio sio? Kama vile Hamisa Mobetto alifunguka kabisa kwamba hataki, hawezi na haitotokea kurudiana na Diamond, au sio? Zari yeye ndo basi kabisa, tambo mia kutoka kwa Diamond, yani kuna hata mawasiliano. Kwa ni vitu kama hivyo. Una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi.